Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na msimamizi wa kituo cha Hija Kishomberwa cha Mtakatifu Yohana Maria Muzeyi, mmojawapo wa mashahidi wa Uganda. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wazo letu la leo, unapotaka kitu jua unachotaka. Somo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Je, wataka kuwa mzima? Mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunishusha bwawani yanapovurugika maji. Ndugu msikilizaji, unapotaka kitu jua unachotaka. Unapotaka kitu jua unachotaka. Charles Schulz, mtengenezaji katuni, alimchora Ruth akimwambia Charlie Brown, maisha ni kama viti vya kwenye deki ya meli ya kuvinjari. Charlie Brown aliuliza, kama nini? Ruth alimjibu, hujasafiri kwenye meli ya kuvinjari Charlie? Abiria hufungua viti vya turubai ili waweze kuota jua. Baadhi ya watu huweka viti vyao wakitazama nyuma ya meli ili waone wanapotoka. Wengine viti vyao utazama mbele ili waone wanapoelekea. Kwenye meli ya kuvinjari ya maisha, Charlie Brown, kiti chako kinatazama wapi? Charlie Brown alifikiri kwa muda na kusema, sijafungua kama kitu chochote, acha kuzungumza juu ya kinapotazama. Charlie Brown akujua anataka nini maishani. Yesu alimtibu mgonjwa wa miaka 38. Kwa muda wa miaka 38 hakuweza kutembea. Alimuuliza, wataka kuwa mzima? Kwa mtazamo wa juujuu ni kama kumuuliza mwenye njaa, unataka chakula? Swali la Yesu lilikuwa la msingi. Kuwa mzima kulihitaji kubadili staili ya maisha, yaani kutokuwa ombaomba, kutafuta kazi na kufanya kazi. Alihurumiwa kwa kulalamika. Hakuwa na wajibu mzito wa kutimiza. Alikuwa na marafiki waliompeleka karibu na mlango wa kondoo, marafiki waliompa chakula. Yesu alipomuuliza kama anataka kuwa mzima, alitaka atafakari maana ya kuwa mzima. Kuwa mzima ni kubadili mahusiano, si ya mgonjwa na watu wazima, bali ya mtu mzima na watu wazima. Hatua ya kwanza ya kupata unachokitaka maishani ni kuamua unataka nini. Kama haupiganii unachokitaka, usililie ulichokipoteza. Ndugu msikilizaji, tuna fundisho lingine tunapata katika somo la leo, nyumba ya huruma bila huruma. Neno Betsaida maana yake ni nyumba ya huruma. Jina hili linataja bwawa mjini Yerusalemu. Hapo kwenye nyumba ya huruma walilala wagonjwa wengi, vipofu, viwete na wenye kupooza. Baadhi ya makala huongeza wakisubiri kutibuka kwa maji. Torati inahubiri huruma kwa maskini, lakini uwepo wa maskini wakiwa wamelala katika hali duni, hapa kunasema jambo tofauti. Kutoka sura 23 mstari wa 11. Mtu aliyekuwa mgonjwa miaka 38 alikuwa hajapata mtu wa kumsaidia kumweka majini. Yesu alimuuliza, je, wataka kuwa mzima? Mgonjwa alimjibu, Bwana, sina mtu wa kunishusha bwawani yanapovurugika maji. Mgonjwa huyu alikuwa hana rafiki, hana msaada. Yesu alionyesha kama msaada kwa wasio na msaada na rafiki na wasio na marafiki. Alimtibu mgonjwa. Kusubiri kwa mgonjwa huyo kuligeuzwa kuamini, aliponywa. Baadaye mtu huyo alibebwa na godoro miaka 38, sasa alibeba godoro. Ndugu msikilizaji, tujioji na kujiuliza, unataka nini maishani? Unachukua hatua zipi kupata unachokitaka maishani? Hadithi juu ya Rusi na Charlie Brown inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie kujua tunataka nini maishani. Tufanye uchaguzi na tufuatilie tunachokitaka maishani. E Yesu mwenye huruma, tuonee huruma. Tusaidie tuwaonee wengine huruma. Pale tunapoishi iwe nyumba ya huruma. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapotaka kitu jua unachokitaka. Unaweza kujipatia vitabu vyangu Matatizo si Tatizo ni Daraja, Andika Jina Lako Vizuri, Mafanikio Yoyote Yana Sababu, Lisilowezekana Linawezekana, katika maduka ya vitabu yafuatayo: Duka la vitabu Jirani Mwema Bukoba, duka la vitabu Kanisa Kuu la Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Daughters of St. Paul Bookshop Dar es Salaam, Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kupakua application ya Radio Mbiu kupitia Play Store na App Store na kufurahia matangazo yote popote ulipo. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.